Habari ya asubuhi. Nini hiyo?
Utaelewa tu. Huyu si mwanao James? Anafanya mambo ya kipumbavu na mwanamke. Huoni hapo? Je, picha zikitoka zikienea itakuwaje?
Nampenda sana Maji.
Mbona ulimwacha kama unampenda?
Niache.
Kwani kuna tatizo?
Hebu niache, ondoka. Ondoka.
Wewe kwani mbona umechelewa mpaka sasa mimi sikuulizi?
Kuna mgeni wako nje.
Nani?
Anasema anaitwa Adia.
Sema shida yako.
Nikueleze nini wakati unajua fika kwamba sina shida na wewe?
Kwa nini uwe na shida na mume wangu?
Sababu nimechoka kuishi kama mtumwa.
Kwa hiyo unatakaje?
Unataka kujua natakaje?
Haya yote umeyataka wewe. Nani amekwambia uende nje?
Ulitaka nifanyeje? Unadhani mimi mjinga sana eh? Nikubali kuona unaendelea naye?
Nyamaza mpumbavu wewe. Unaongea nini? Nani amesema niko naye? Angalia sasa, umeharibu kila kitu. Nitaweka wapi sura yangu kama ukweli utajulikana? Sikiza nikwambie, haya yote umeyataka wewe. Huo upumbavu uliofanya utakuja kukukosti. Pumbavu.
Morning.
Morning.
Nimesikia unanihitaji.
Kufanya kazi hapa haimaanishi ufanye kila unachokifanya. Sidhani kama tumezoeana mpaka umefikia hatua uwe karibu na msichana wangu.
Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Naongea kuhusu mke wangu. Sawa. Unajifanya hujui naongea kuhusu nini, si ndio? Basi soon utajua. Ondoka. Ondoka wewe, vipi?
Hizo picha ni za muda. Sidhani kama zina ukweli wowote ule.
Baba, hizi picha zinaonyesha ushahidi wa kila kitu.
Hebu jaribuni kuondoa tofauti zenu juu ya hili. Nini kinaendelea hapa?
Sina cha kuongea naye.
Hey, James. Rudi ukae hapa. Nasema rudi ukae. Majid, kama hizi picha zina ukweli wowote, basi naomba upindishe haya mambo haraka sana, kwa sababu yule ni mke wa mtu mtarajiwa, anatakiwa apewe heshima. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hey. Hey.
Mambo, umerudi lini?
Poa. Juzi lakini nimerudi kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu? Kwani mara mwisho nimekwambia nini? Halafu kwa nini hutaki kunielewa?
Sio kama sitaki kukuelewa Aisha. Tatizo ni ngumu mimi kuishi bila wewe.
Ndio hicho tu au kuna kingine?
Hazina ubaya wowote ule.
Hazina ubaya? Unamaanisha nini? Hujui kama yule ni mke wa mtu mtarajiwa?
Itakuwa umenielewa vibaya tu mzee wangu.
Nimekuelewa vibaya vipi? Kwani mimi sina macho ya kujua baya au zuri? Nakupa onyo, kaa mbali na Jesca, la sivyo utajuta kuzaliwa.
Unakwenda wapi?
Niache nifanye ninachopenda kufanya. Wewe mbona unatokaga usiku? Mimi sikuulizwa naenda wapi. Alafu siku nyingine usije ukaniuliza maswali yako kama haya.
Hivyo baba, unataka nikusaidie nini?
Wewe utanisaidia nini mimi?
Chochote kile baba naweza kukusaidia. Chochote kile utakachokitaka.
Aha. Unajifanya umekuwa sio? Kwa hiyo unanipandishia sauti. Unanipandishia sauti wewe mpumbavu mkubwa wewe. Halo.
Hii ya nini?
Mama akasema mpelekee baba ofisini. Baba, mimi siwezi kufanya unavyotaka wewe. Please nielewe. Nimesema siwezi na sitaki.
Maumivu ulionayo ni makubwa sana, nalifahamu hilo Majid. Lakini pia mimi sikuwahi kuwa na furaha na wala sina furaha.
Mimi nimemchagua Jesca kuwa msichana wa maisha yangu.